Ni kati ya shule ambazo zimesikika kufanya vizuri mno kwenye masomo na michezoni, shule ambayo iliweza kupandishwa ngazi hadi kiwango cha kitaifa kutoka katika kaunti ya Busia, shule ya upili ya wavulana ya Nambale. Fredrick Opio ndiye mwalimu mkuu wa shule hiyo.
We are happy that our school has been identified as those that should be in cluster 1. And as we prepare to receive our children under the curriculum-based education next year, that is grade 10, we look forward to receiving a good number of students. As a school, we have put in place measures to ensure that when those children come, we give them the very best, basing on the foundation that we have set in academics.
Akizungumza na runinga hii afisini mwake, Opio hakusita kuisifia shule hiyo kwa kufanya vizuri mno katika michezo kama vile raga, ambayo ameelezea kuwa waliweza kufanya vizuri hadi kiwango cha kati, jambo ambalo ameahidi kuzidi kufanya vizuri mno ili kuweka shule hiyo kwenye ramani ya michezo.
In the area of sports, we have been doing well. Our rugby team has always gone to the region. Even as we speak right now, we are preparing to go for the county championships in Teso North, and we believe our rugby team and basketball team will do quite well and progress to the next level.
Baada ya shule hiyo kupandishwa ngazi na kuwa mojawapo kati ya shule za kitaifa humu nchini, Opio amewataka wazazi kuwaleta wanafunzi katika shule hiyo kwa wingi, kwa kuwa shule ya upili ya wavulana ya Nambale itafunza sehemu zote zile tatu zikiongozwa na masomo ya sayansi maarufu the STEM.
For a long time, this has been a STEM school which has worked closely with CEMASTEA, and the fruits can be seen from those results that we are posting. So we are quite prepared for CBC. We are offering the three pathways. For the other pathway, which deals with the humanities or the social sciences, again, the school has a long history of performing well in those subjects. We have the manpower in terms of the teaching and non-teaching staff, and we believe the children who will opt for that pathway will do equally well.
Yote 9 10 ni kuwa wanafunzi wameshauriwa kutolegeza kamba wakiwa kwenye likizo fupi, hasa wale walioko katika kidato cha 4.
Ombi langu kwa wanafunzi wanapoondoka ni kwamba waendelee kuwa na nidhamu njema wakiwa nyumbani, waheshimu wazazi wao vile wameheshimu sisi hapa shuleni, waendelee kupitia vitabu zao, hasa wale wa kidato cha 4, hata wakiwa nyumbani wasitenge vitabu zao. Na vile nidhamu ya Nambale Boys High School ni mzuri, hata wakienda nyumbani, hata wakiwa njiani wakielekea kule nyumbani, nidhamu ibaki tu hivyo, kwa sababu ni muhimu sana katika maisha yao.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya upili ya wavulana ya kitaifa ya Nambale, kaunti ya Busia.